Kijana mmoja alikuta barua siku ya tatu baada ya mazishi ya mama yake. Kuifungua akakutana na maneno haya: Mwanangu mpendwa, napenda kujua kwa nini nimekufa kama mwanamke masikini ili hali nikiwa na kijana kama wewe. Mwanangu, nilitaka kukubariki kabla sijafa, lakini nimekufa na baraka zangu. Chakula changu cha asubuhi na mchana kilikuwa kimoja, tena nilikipata kwa taabu wakati nilipokuwa hai. Lakini ulitumia pesa zako kwa kila aina ya mapochopocho na chakula kama nyama na vinywaji siku ya mazishi yangu. Mwanangu, umetumia gharama kubwa na manukato ya gharama kuhifadhi mwili wangu. Lakini nilipokuwa hai ilinibidi niishi kwa kujipaka mafuta ya karanga. Mwanangu, uliuvalisha mwili wangu nguo na sanda za gharama. Wakati nilipokuwa hai hukinijali hata kwa vazi la mtumba. Nilipokuwa mochwari ulikuja mara kwa mara kuutazama mwili wangu. Lakini kwa nini nilipokuwa hai hukufanya hivyo? Kinachoniumiza zaidi ni jeneza la gharama ulimolaza mwili wangu. Wakati nilipokuwa hai niliishi kwenye kibanda kisicho na nyuma wala mbele. Ulipokuwa mtoto niliteseka mno kwa ajili yako ili upate chakula na urizike. Nilivaa nguo moja tu ili uwe na nguo nyingi zenye kukutosheleza. Nilizani ungenijali baada ya kuzeeka. Ulikamilisha kujenga kaburi langu kwa wiki moja. Ukalipaka rangi na kuweka picha ya gharama ili ufurahishe mwili wangu. Tena ukaandika msemo: nakupenda sana mama, ulale mahala pema peponi. Wakati nimekufa na moyo uliovunjika. Mwisho. Mwanangu, nimeandika haya kukumbusha kwamba hakuna mtu yeyote niliyempenda wakati wa uhai wangu kama nilivyokupenda wewe. Mwenyezi Mungu akusamehe. Mtoa posti ni mimi Ochu 36. Tafadhali share post hii ili ikawe ukumbusho kwa vijana kuwathamini wazazi wetu.